Gilly Bonny Online TV.
Miaka 7 bila siasa, miaka 7 bila siasa na mateso mengine mengi. Wanasiasa tulifungwa ovyo. Mimi nimekaa ngome pia. Wafanyabiashara walifilisiwa ovyo na kunyang'anywa fedha zao. Sasa kwa tunavyoelekea sasa, tunaweza kumpongeza.
Mbunge wa zamani wa Mbeya mjini kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu ni miongoni mwa wanasiasa waliosimama kwenye jukwaa Musoma leo hii, ikiwa ni siku ya pili ya uzinduzi wa mikutano ya hadhara kwa chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Akizungumza mbele ya wafuasi wa CHADEMA na mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Mbowe, Sugu amesema kwa sasa tunaweza kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuondoa mambo ya hovyo yaliyowakandamiza wapinzani kwa miaka 7 iliyopita. Amesema sheria kandamizi za kodi zinatakiwa zipelekwe bungeni kufanyiwa marekebisho na kwamba CHADEMA wana hoja lukuki na watakapochukua dola 2025 wataondoa kodi ya VAT na kuifanya iwe chini ya 10%.
Hey,
Yeah, he's back. I know about he's back.
hey, hey, hold up, hold up. Hold up. Una haraka sana. Musoma peoples. Peoples. Mwanza wametisha sana jana. Musoma mmetisha sana. Mbeya tunaenda kufunika. Habari ndio hiyo. Ndugu zangu, nakuja hapa na salamu nyingi sana kutoka Mbeya, kutoka kanda ya Nyasa, na nitarudisha salamu zenu kwao kwamba Musoma bado ni mapipo. Tumetoka katika hali ngumu sana. Miaka 7 bila siasa. Miaka 7 bila siasa na mateso mengine mengi. Wanasiasa tulifungwa ovyo. Mimi nimekaa ngome pia. Wafanyabiashara walifilisiwa ovyo na kunyang'anywa fedha zao. Sasa kwa tunavyoelekea sasa, tunaweza kumpongeza Rais Samia kwa hatua anazochukua kuondoa yale mambo ya ovyo yote yaliyotokea katika miaka 7 iliyopita. Lakini cha msingi, mambo yale yote ya ovyo anayoyatolea kauli inabidi sasa yapelekwe bungeni ili yote yakawe kisheria, kwa sababu awamu ya 5 iliyatengenezea sheria za ovyo ovyo kutukandamiza sisi wapinzani hususani. Kwa hiyo yapelekwe bungeni ili yakawe kisheria. Mfano, najua hapa kuna wafanyabiashara. Mfano, sheria kandamizi mbalimbali za kodi. Haitakiwi tu rais aseme hiki sitaki, hiki sipendi, msitumie bunduki, msifanye nini. Inatakiwa kuwe haya mambo yawe kisheria. Na tunawaambia kila siku. Unawasikia wanasema mikutano ya hadhara imefunguliwa, CHADEMA wataongea nini, wana hoja gani? Tunazo hoja kibao. Mfano, sisi tutakapochukua dola 2025, ajenda yetu ni kuhakikisha kwamba kodi ya VAT iwe chini ya 10% ili kila mtu alipe kwa hiari, isiwe kero. Sasa leo unalazimisha 18% ambayo labda katika watu 1000 wanaotakiwa walipe wanalipa watu 100 tu, wengine wanachochola. Kwa nini usiweke 9% au 10% ambao kila mfanyabiashara kama mimi atalipa kwa hiari yake ili nchi iende? Hii VAT ilianzishwa wakati wa Mkapa. Wakati ule wa Mkapa inaanzishwa, Wakasema anayestahili kulipa VAT ni mwenye mtaji unaozungusha milioni 100 kwa mwaka. Leo ni takriban miaka 30, bado ni milioni 100 ile ile, wakati thamani ya fedha ya Tanzania imeshuka sana. Kwa hiyo ilitakiwa leo VAT waanze kwenye mzunguko wa angalau milioni 500 kwenda juu, alafu iwe chini ya 10% ili kila mtu alipe kwa hiari yake. Hizi ndio hoja ambazo tunakuita nazo na tunazo sana. Kitu kingine, rais asiwe custodian wa ardhi. Bongo wanasema ardhi yote mali ya rais. Yaani wewe hati yako miaka 33 inapewa. Ikifika miaka 33 rais anaamua kwamba uendelee au usiendelee, no matter una nyumba ya aina gani katika hiyo ardhi. Sasa hii sio sawa sawa sana. Kila raia anatakiwa amiliki ardhi yake, kwa sababu ardhi ndio chanzo cha utajiri wote duniani, kuanzia mazao yanayolimwa mpaka madini ambayo yako chini. Hata kama kuna mafuta yakikukuta kwenye ardhi yako, basi yale mafuta yawe mali yako. Sio anakuachia kipande cha ardhi leo, kesho wakigundua kuna madini wanaanza kuambia kwanza tunataka kujenga shule ya kata, kesho sijui tunataka kufanya nini, mara wamechukua wamempa mwekezaji kwenda kuchimba madini ambayo wewe mwenye ardhi ndio ulitakiwa uwe mtu wa kwanza kujadiliana kuhusiana na ile ardhi. Ndugu zangu, ardhi iwe mali ya raia ili wakulima wawe na confidence. Isiwe kama kule Mbarali kule kwetu. Ishu za Mbarali mimi nazisikia toka nikiwa shule ya msingi. Akija rais huyu anasema limeni, akija rais mwingine anasema ondokeni, anakuja huyu anasema limeni, huyu anasema ondokeni. Sasa hii haitakiwi, inatakiwa mtu awe akimiliki ardhi anajua kwa 100% ni ya kwake. Kule Mbarali kule kuna Watanzania kibao wametoka kila maeneo, baada ya kuwa encouraged, baada ya kushawishiwa kuwekeza, wamejenga maviwanda mengi sana, viwanda zaidi ya 20 vya mpunga. Lakini leo hii tena wanaambiwa wahame, na zile fedha walichukua benki, hawakutoa mfukoni, walichukua benki kujenga zile viwanda. Maana yake hapo haudisturb tu wakulima, unadisturb masuala ya uchumi mpaka kwenye mfumo wa kibenki. Ndio maana mabenki yanakuwa na riba za juu sana kukopesha watu Tanzania. Tunapiga makini. Miaka 7 iliyopita ilikuwa ni police force. Polisi hata mfahamiani hujafanya kosa kwa sababu tukavaa uniform, akikuona amekunja sura. Lakini kuanzia jana tumetua airport mpaka tumeingia Mwanza town, polisi unakutana nao wanatabasamu. Sio kumbe na mapolisi nao ni handsome. Big up sana. Niwatie moyo polisi, endeleeni hivyo hivyo, na sisi ndio washikaji zenu, mnajua hili. Sisi ndio tunaowatetea kila siku. Hapo katikati kwa kukabana na nyinyi tukashindwa hata kuwatetea, mkatuzuia hata majukwaa kuwatetea. Matokeo yake hata uniform zenu zikapauka na hakukuwa na wakuwatetea kuhusu uniform mpya. Najua mikutano hii imeanza, masuala ya uniform zenu, sijui malimbikizo yenu ya nini, kila kitu tunaenda kuyasemea kwenye majukwaa haya haya mnayotulinda, na mambo yenu yanaenda kuwa safi ndugu zangu. Peoples. Haya, we DJ piga sugu sasa. Si ulikuwa unataka mziki? Sugu. Sio hiyo, piga sugu. Hapo katikati. Hey. Subiri. Hapo katikati nilikuwa nikija kwenye maeneo kama haya, nilikuwa sitaki kuimba na hutubia tu. Lakini aliyopitia miaka 7, we need to celebrate yo. Kwa hiyo nitakuwa naimba tu sasa mwenyekiti. Zamani nilikuwa nakataa, unakumbuka? Sasa naimba nasema mimi nachapa nondo tu hapa. Lakini sasa hivi nitachapa nondo, nitachapa na mistari pia, kwa sababu tulikotoka ni kugumu, tuna kila sababu ya kucelebrate. Let's go.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.